Kiongozi wa Kanisa Katoliki Papa Francis amevunja ukimya wake kuhusu maandamano yanayoendelea kote nchini Iran na kupinga hukumu ya kifo inayotolewa na serikali ya Iran dhidi ya waandamanaji. Papa Francis ameunga mkono maandamano hayo akisema kwamba ni maandamano yanayotaka kuwepo heshima na haki za wanawake. Amesema hayo wakati wa hotuba ya kila mwaka kwa mabalozi waliotumwa kufanya kazi Vatican. Hii ni mara ya kwanza Papa Francis amezungumzia maandamano yanayoendelea Iran tangu yalipoanza katikati mwa mwezi Septemba baada ya kifo cha mwanamke Mahsa Amini akiwa mikononi mwa polisi baada ya kukamatwa kwa kutofunika kichwa chake kwa hijabu. Wanawake wamekuwa mstari wa mbele katika maandamano hayo, wengi wao wakipinga uvaaji wa hijabu. Papa Francis vilevile amezungumzia vita vinavyoendelea Ukraine ambavyo amevitaja kama vita vya tatu vya dunia na kutoa wito wa kutaka vita hivyo vimalizike haraka iwezekanavyo. Utawala wa Dubai umeondoa ushuru wa asilimia 30 kwa pombe na kuondoa masharti ya wanunuzi wa pombe kuwa na leseni katika nchi hiyo ya kibiashara na utalii. Hatua hiyo imechukuliwa kama ya kutaka kuvutia watalii na wafanyakazi wa kigeni kutoka miji mingine ya Ghuba. Dubai ni mojawapo ya miji inayotembelewa sana na watu kutoka pembe zote za dunia na itaendelea na mipango ya kuweka mazingira ya kuwavutia zaidi ya watalii milioni 25 kila mwaka. Serikali imeunganisha Wizara ya Uchumi na Utalii kama ishara ya kuonyesha umuhimu wa utalii katika uchumi wa Dubai. Jumla ya watalii milioni 7.1 walitembelea Dubai katika nusu ya mwaka 2022, ikiwa ni ongezeko la asilimia 183 ikilinganishwa na mwaka 2021. Rais wa Senegal Macky Sall ametembelea sehemu ambapo kulitokea ajali mbaya barabarani iliyosababisha vifo vya watu 39 baada ya mabasi mawili kugongana uso kwa uso. Ajali hiyo ilitokea katika kijiji cha Sikilo karibu na mkoa wa Kaffrine katikati mwa Senegal. Sall amesema kwamba Senegal imepigwa na maafa makubwa na kuahidi msaada wa serikali katika kutekeleza mikakati ya kuboresha usafiri wa barabarani. Alirekebisha ripoti ya awali ya serikali iliyosema kwamba watu 44 walikuwa wamefariki, akisema kwamba hesabu hiyo ilikuwa imetolewa na maafisa katika chumba cha kuhifadhi maiti ambao hesabu yao ilikuwa sio sahihi. Watu 100 walijeruhiwa katika ajali hiyo iliyotokea Jumamosi usiku. Serikali imetangaza siku tatu za maombolezi kuanzia leo Jumatatu, bendera ya taifa ikipepea nusu mlingoti kote nchini. Na safari za meli za kusafirisha mizigo zimeathirika kwa muda katika mfereji wa Suez nchini Misri baada ya meli moja kukwama kwenye njia hiyo. Maafisa wametumia boti maalum ili kuvuta meli hiyo ili kufungua njia ya meli. MV Glory ilikuwa inaelekea China kutokea Ukraine ilipopata hitilafu za kiufundi kilomita 38 kuelekea kusini mwa bahari ya Sham. Imevutwa katika sehemu salama kwa ukarabati. Njia ya meli ya Suez ni mojawapo ya njia yenye shughuli nyingi duniani na ndiyo njia fupi sana kuunganisha Ulaya na Asia. Mnamo mwaka 2021, meli ya kubeba mizigo Ever Given ilikwama sehemu hiyo wakati kulikuwa na upepo mkali baharini na kupelekea meli kuziba njia kwa muda wa siku 6 kabla ya kuondolewa.